Kikosi cha kupambana na kuzuia wizi wa mifugo leo tuko mkoa wa Tabora katika wilaya ya Nzega na kwenye mnada wa Ndala. Hapa tumekutana na wafugaji pamoja na wafanyabiashara mbalimbali wa mifugo. Tunaendelea kuwaelimisha wafugaji na wafanyabiashara wanaponunua mifugo basi wahakikishe wanalipia ushuru stahiki wa mifugo hiyo, na ile mifugo yote ambayo inaenda nje ya nchi wahakikishe wanalipa export permit kwa maafisa wetu wa wizara ili kusudi wasikwepe kulipa ushuru. Na wale ambao wanakiuka na kutorosha mifugo bila kulipia ushuru, mara tutakapowakamata ile mifugo yote tutaitaifisha na wenyewe kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Tunatoa wito kwa wafanyabiashara wote ambao wanakuja kwenye minada ya awali, ambayo katika minada ya awali hairuhusiwi kununua mifugo na kuipeleka nje ya nchi, waende katika minada ya upili ambako pale inaruhusiwa, unaponunua mifugo utalipia export permit na kusafirisha nje ya nchi bila kuwa na kikwazo chochote.
Mnada wa Ndala ni mnada mkubwa ambao una ng'ombe wengi sana. Kwa sasa mnada wa Ndala una kero moja ya ufinyu wa zizi. Zizi halitoshi, ng'ombe wanaofika hapa ni wengi sana sana. Hivyo tumekuwa na shida sana ya vumbi wakati wa kiangazi na tope wakati wa masika kwa sababu ya mnada mfinye sana. Tunaomba serikali sana jaribu kuliangalia hili ili mnada huu uweze kupanuliwa na wafanyabiashara waweze kuja wengi kutoka sehemu mbalimbali. Wafugaji waliopo humu na wafanyabiashara kwa kweli hawana changamoto kubwa sana zaidi ya hilo, kwa sababu wizi unadhibitiwa vizuri sana na maskari tulionao. Ushuru wanalipa vizuri, utoroshaji wa mifugo ni kidogo sana, kama upo lakini kidogo sana.